Bana, baada ya mchezo kutamatika kwenye dimba la KMC Complex na mnyama kushinda idadi ya goli 6-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Kiporo kimelika vizuri na alama tatu zimeenda kwa mnyama. Niko na Ngosha Simba pamoja na wadau wake wa karibu, na leo ni siku ya kuzaliwa ya Ngosha. Bana, leo jana. Jana eh?
Nimezaliwa jana.
Jana. Lakini surprise imefanyika uwanjani na keki ndio kama hivi. Muda mahususi kabisa, muda wa kufutari ndio surprise ya keki imeletwa na watu wamekata keki hapa. Vitu vimeenda sawa. Bana, kwanza ni furaha iliyoje hii.
Bwana ni furaha sana, furaha tele, nimefurahi, nimeenjoy. Bwana hii bwana wamenisupply bwana. Huyu bwana ni dadangu.
Sogea karibu hapa dada mtu. Mimi nishakuzoea wewe.
Huyu bwana dadangu, rafiki yangu, mwana Simba mwenzangu, Msukuma mwenzangu, tupote grupu la Enjoy. Sasa mimi sijui wala lile. Tumemaliza mpira fresh, tumeshangilia, nimechoka hapa na kushangilia nini, unajua goli sita nyingi.
Sita nyingi. Sita nyingi.
Alafu na timu ambayo inajitapa sana. Alafu ina mkono wa upande, ina yani ina unanili, ina undugu na upande wa pili. Sasa kuna
Kumbe paka na hao ndugu upo.
mkubwa sana.
Nilikuwa sijawahi kujua hiyo babangu.
Mkubwa sana. Hii mkubwa sana. Sasa kumpiga huyu, kumpiga Dodoma Jiji, yani kuna furaha kubwa sana. Mimi hapa Tanzania, yani nikimfunga Yanga, Dodoma Jiji, Singida, Kagera, huwa napata raha sana. Ndio maana hata Singida hajawahi kunifunga.
Burudani.
Yani timu ambazo zina ukoo na timu fulani, yani waga nazipiga sana ili zitoke, yani waondoke kabisa wamelizika.
Sawa sawa.
Sasa mimi bwana sijui wala hili wala moja mbili. Natoka pale bwana, dadangu ananiambia tuna kikao. Au mwamba akatokea, Ngosha usiondoke kuna kikao hapa.
Wakakukinga.
Mara udada hapa usitoke kuna kikao hapa. Mimi nashangaa naporwa simu yangu. Nani tena? Oh, maji yanaanza kumiminika. Nikasema mara keki, dadangu kanisupply keki. Namshukuru sana. Nawashukuru Simba kwa ushindi, nawashukuru wachezaji wa Simba kwa ushindi, namshukuru ndugu yangu Madashi, namshukuru rafiki yangu kaninunulia champagne anaitwa Mduma. Mwamba kweli kweli.
Bwana, sasa mimi nataka uniambie furaha ya goli 6 ukijumlisha na surprise ya keki. Leo tunalalaje?
Kwanza sijui nitalala saa ngapi. Maana kesho nitaamka saa 6. Sijui nitalala saa ngapi.
Alafu kizingatia kesho weekend kesho.
Kesho weekend siendi kazini.
Jumamosi kesho
Siendi kazini. Yaani kesho nipo tu nyumbani nacheza na watoto. Leo nitalala saa 9:30. Nikitoka hapa naenda kwanza naisubiria saa 5 naangalia marudio.
Haya, hii mechi.
Yakipita marudio yakiisha naweka nyimbo za Bongo Flava naanza kucheza.
Bwana, damu sogea hapa, sogea. Wewe ndo unaonekana kama shughuli basi wewe ndo mwenyekiti. Si ndio?
Huyu ndo mwenye shughuli yake huyo.
Mwenye shughuli. Yaani kama kamati basi mwenyekiti wa kamati ndio huyu.
Naam.
Tulifikiria nini kuandaa hichi?
Kwanza kabisa Ngosha Simba kama wengi ambavyo tunajua ndo chief admin wa group letu pendwa la Enjoy and Crazy Simba Fans. So kama familia yake tukaona kidogo tumwandalie surprise kwa sababu birthday yake ilikuwa ni juzi. So tukaona leo kwa sababu press ambayo tunakutana kidogo memba tukiwa wengi, alafu pia familia ya Simba kwa ujumla na aliyezaliwa ni mwana Simba, tukawa tumemwandalia kidogo keki baada ya mechi, na uzuri Maxime na genge lake wametufurahisha
Umeenjoy.
sana. Kwa hiyo tukamalizia furaha yetu na ndugu yetu hapa Bwana Ngosha.
Bwana mtaalamu, champagne kwa wapi?
Champagne tushafungua, tushakunywa na imeisha mwanangu.
Au ishaisha? Hata mimi kunipa kidogo wazee.
Au kulikuwa busy, ulikuwa uwanjani.
Ulikuwa busy sana, ulikuwa busy sana mwanangu.
Bana, hongereni sana. Sasa hii sijui tunafunga funga tupeleke nyumbani tukatunze hii.
Bwana, mechi imeisha salama. Nashukuru Mungu tumemaliza mchezo salama, hakuna mchezaji aliyepata majeruhi. Tunaanza kuangalia mchezo wetu wa tarehe 2 na wa tarehe 9. Hakika hatuna hofu na kikosi chetu. Kikosi kimeunganika vizuri. Tulikuwa tunajenga timu lakini timu mpaka dakika hii ina ubora, lakini kocha anasema yeye bado timu haijawa sawa. Matumaini yetu sisi, matumaini yetu na malengo ya Simba tulichojiwekea ni kutoa ubingwa wa shirikisho, kutoa ubingwa wa ligi kuu, wa CRDB benki, na uhakika tutatimiza ndoto.
Inshallah.
Katika makombe matatu hayo sijui, ila lengo ni kuyaleta yote.
Okay.
Ila ndoto itatimia. Kikosi kiko vizuri, wachezaji wanajituma sana, wachezaji wanacheza vizuri sana. Tuombe Mungu tukutane tarehe 9 kwenye mabanda umiza, tarehe 2 kwenye mabanda umiza, Tuangalie mchezo wetu wa Simba ugenini.
Tukaangalie kimataifa sasa huko. Sawa sawa.
Tarehe 9 najua tutakuwa wote hapa.
Na tutapiga maneno kama kawaida. Ndio utaratibu wetu wa kila siku.
Vizuri sana. Kama kawaida, unyama mwingi.
Sawa. Bana, huyo ni Ngosha Simba na tumezungumza mengi kuhusu tukio lake la surprise leo baada ya juzi kuwa ni siku yake kuzaliwa, na umeona keki, wadau wameweka sawa maneno, sina la ziada. Diego Mpenja TV, kwa heri. Baba.